Magoli yupo kwenye kuandaa timu, anapokea simu, oya Mangungu kakimbia huku. Atapiga stori na Maema. Atapiga stori na Maema.
Kwamba mechi imekaribia, anapokea simu.
Oya kakimbia huku. Kakimbia huku.
Alafu na yeye alikuwa na karata zake kusema ziende vizuri kwenye mkutano.
Atapiga stori na Maema. Anatoka nje, kakimbia vipi, katokaje sasa huyu? Leo tunatakiwa mwagike. Anarudi kasoja kanuna.
Kifungu cha katiba.
Hey, sasa unavyofikiria hapa anapiga vipi stori na Maema? Umeona kitu alichokifanya engineer kwa Diarra. Ndio maana Diarra anacheza zaidi ya mchezaji, anacheza kama mwanachama wa Yanga. Diarra kama mwanachama wa Yanga ujue. Na wachezaji wengi wa Yanga, kila mchezaji anaopewa namba anaenda kucheza zaidi ya mwanachama wa Yanga. Unajua kwa sababu gani? Kuna kipindi engineer anacheza karata na wachezaji, kipindi ambacho hapo kwenye boti imetoboka, maji yanaingia, engineer anawaita wafuasi wake, tuchezeni karata, maanake kama kufa tufe wote, tunasubiri kadari ya Mungu.
Kuna mtu anamwazia huko.
Wanacheza karata, watu wanaenda Algeria. Kwa hiyo kuna kipindi mchezaji anamisi, umeona stori nyingine nje ya mpira. Sasa unavyofikiri unavyocheza karata, oya stop, kadi mbili, chukua tano. Unajua udiskasi mpira, alafu angalie mtu unaocheza naye ni nani. Wachezaji sometimes wanahitaji furaha, wanahitaji vituko nje ya mpira. Ndio maana unamkuta Budo anafanya vitu kama vile, na ukimwona mtoto anakwambia Budo kitu anachokifanya ushamba, huyo mpira hujui na huyo mpira ufuatilii. Anamjua Super Mario Balotelli. Super Mario Balotelli mpaka mazoezini anazingua na wachezaji wenzake wanacheza, wanacheka. Super Mario Balotelli eti hawezi kuvaa bibsi. We kweli? Akifesha huko katoa kaeka huko, wenzake wanacheka, wana huyu jamaa ayusho. Wachezaji wanataka vitu kama vile. Kwa hiyo vile vitu ambavyo wanavyofanya Budo, wachezaji wenyewe wanaenjoy. Umeona, sio kwenye mchezo wa mpira uwe kama adhabu, hapana. Kuna kipindi mchezaji anahitaji faraja ya nje. Anaipataje? Ndo anaipata kwa wale watu waliokuwa karibu. Sasa huku ushaambiwa biliani aliliki, kumbe limeisha. Wale walioandaa timu inakuwaje? Wachezaji wanaona mkutano wa Simba, wanaona mashabiki pale, haiwezekani atoke katudharau. Mchezaji anaingiwa na nini kichwani?
Mambo si mambo.
Alafu unaenda kumgusa Dimita.